Karibu tuambie majina yako, umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Frederick Furumens Ladius Ukani. Mimi ni kijana ambaye nimepata ushuhuda wa kuweza kufika katika kanisa hili,
Amen.
na mtu alionisababisha niweze kufika hapa yupo hapa. Ilikuwaje nikaweza kufika hapa?
Ndio.
Mimi nilikuwa na desturi ya kwenda nyumbani kwake mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kupiga story mara nyingi sana. Siku hiyo nafika nyumbani kwake akaniambia, leo sihitaji tupige story. Leo nahitaji kuna kitu nikuelekeze, nikufundishe. Nikasema hebu nielekeze iko kitu ambacho unahitaji mimi leo nikifahamu. Akaniambia umeziona hizi? Nikamwambia hizo ni nini? Leo nataka kuniwekea movie nini? Akaniambia hapana, leo hatuangalii movie, leo tunamwangalia nabii. Akasema nabii? Akaniambia ndio, leo tunataka tumwangalie nabii.
Ndio.
Nikamwambia kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa wewe umemjua Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu wewe Alex wa zamani tofauti na wa sasa. Hakika huyo nabii kafanya kitu kwa ajili yako. Akacheka sana, akajua kwamba namtania. Nikamwambia sasa cha kufanya niwekee clip hii moja tu ili niende nikajifunze anachokifanya nabii. Akaniambia sawa, lakini wakati unatizama hayo yote hakikisha unamtanguliza Mungu. Kimoyomoyo nikasema sawa, kwanza niwekee huyo nabii nimuone. Akaniwekea, nikasema sasa muona kijana mdogo mdogo huyu. Akasema sawa, unasema mdogo mdogo, nenda katafakari anachokisema. Kweli nikampatia flash, alinipatia vitu vingi sana kuanzia mwanzo ambapo mtumishi anafanya hiki kitu. Mwanzo kabisa nabii alisema hivi, nikaanza kujifunza. Wakati naendelea, ilifika stage nilikuwa natizama vipindi vyake hadi inapofika mida ya usiku wa manane. Kipindi ambacho naendelea kupata mafunzo kwa kupitia vile vitu alivyoniwekea rafiki yangu, ndugu yangu Bwana Alex, nikasema kuna kitu naona Mungu anakitengeneza ndani yangu. Nina miaka takribani 5 sijawahi kuingia kanisani.
Ngoja kwanza. Miaka mingapi?
Nina miaka takribani 5.
Alex yuko hapo?
Alex yupo.
Alex, naomba usimame. Bwana Alex, una muda gani toka uanze kuabudu hapa? Una wiki?
Hii wiki ya tatu.
Wiki ya tatu, eh?
Yes.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Tumekusikia. Mwana wa Mungu, kuna mtu alikuwa hajaingia katika nyumba ya ibada kwa miaka 5. Tuambie sasa.
Basi wakati naendelea kutafakari na kwa ajili ya kumjadili Mungu, nikaanza kujiuliza mimi ni nani?
Ndio.
Na kama mimi ni nani, kwani wapi nilipokosea? Kipindi ambacho najiuliza wapi nilipokosea, baba yangu ni mwimba kwaya, mama yangu ni mwimba kwaya, mjomba yangu ni mwimba kwaya, shangazi zangu waimba kwaya, dada zangu waimba kwaya. Pia mimi hapa nilipo, ukiachana na mfanyabiashara, mimi ni mwimbaji wa muziki, wa dance. Ukiachana na hapo, ndugu yangu Alex akaniambia achana na nyoshi, mrudie Yesu. Nashukuru siku moja nikakaa peke yangu, nadhani ilikuwa majuzi, nikaona klipu ambayo baba anazungumza, anasema lazima ifike stage utafute baba wa kiroho. Baba wa kiroho ndio utakaenda kumkabidhi shida zako. Kuna vitu vingine sio lazima uombe ukeshe. Kuna Baraka tosha. Kile kitu kilinipa hamasa. Nikamwambia Bwana Alex, Bwana Alex, hakikisha Jumapili na mimi naenda kanisani. Hakikisha Jumapili na kwenda kanisani kumtafuta Mungu. Lakini kipindi hicho ilikuwa kama siku mbili tatu, Alex akanipa tena klipu za kumfuatilia nabii. Akasema mfuatilie tena upone. Nikasema sawa. Naona Bwana Alex umenizamilia leo niokoke. Sio mbaya, acha nimfuatilie nabii. Wakati naendelea kumfuatilia nabii, kuna kitu kimoja nilikinoti. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, jinyenyekeze mbele ya watu watumishi wa Mungu. Shuka chini. Unaposhuka chini, unatengeneza kitu katika maisha. Mimi inawezekana nikajua vichache. Kuna watu ambao Mungu amewachagua. Lazima nishuke chini. Wakati naendelea kutafakari hayo, nikafungua kuna akaunti moja kwa ajili ya kumfuatilia baba. Nikakuta anaanza kuolozesha baba zake wa kiroho kwamba na yeye ana baba yake, na baba yake naye ana baba yake, na yeye ana baba yake. Mimi ni nani nisiwe na baba? Nikajifunza kitu. Nikasema mimi ni nani kama baba na baba yake na baba yake? Nikaona klipu ambayo baba wakati anatoka ameenda kwa baba yake wa kiroho. Alipofika alisimama. Yeye ni mtu wa Mungu, lakini alijishusha kwa sababu yupo mbele ya baba yake wa kiroho. Kile kitu kiliniumiza sana, na nikasema nitakapokutana naye na mimi nitashuka tu. Kwa kupitia hayo yote, leo hii ninampenda sana Yesu. Na ninatoa ahadi mbele yenu, mniombee, tuombeane. Na huyu leo ndio baba yangu wa kiroho.
Jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa Frederick Fromens Ladius Ukani.
Frederick.
Yes.
Kwa hiyo wewe haujawahi kuingia kanisani miaka 5.
Nina miaka takribani mitano.
Takriban 5. Lakini leo hii uko tayari kumpa Kristo maisha yako.
Leo niko tayari na nashukuru Mungu, baba alifanya sala ya toba katika vipindi vyake.
Ndio. Ndio.
Kila nilipokuwa naangalia kipindi lazima nifanye mwenyewe sala ya toba.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Karibu sana mtu wa Mungu, tunakupenda na wewe ni mmoja wa familia yetu. Tutafurahi kuendelea kukuona unakuja ibadani tukiwa tunaendelea kukua pamoja.
Amen.
Amen. Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen. Asante.
Mpigeni Bwana Yesu makofi.
Amen.